Watu wengi wameenda kujifunza mambo mengi ama mambo mazito zaidi kuhusiana na mapenzi. Kwa muda mfupi sana Harmonize ameenda kuwafungua watu vichwa vyao, mapenzi yana nguvu kiasi gani kwa mwanadamu. Labda kwa upande wako Chidi, wewe kitu gani ambacho umejifunza kikubwa zaidi kutoka kwa Harmonize?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni subira, umenielewa? Amemuonyesha mwenzi wake mabadiliko na amemuonyesha userious wa ukweli, na ndio maana mpaka leo hii tumefika hapa kwenye shughuli yake kubwa ya kumvisha pete. Umeona watu wakae na kusubiri tu ndoa. Yeah.
Ukiwa kama mwanafamilia pia wa Konde Gang, shemeji umempitisha kwa asilimia ngapi?
100%. Yeah.
Chidi, mwachie hata moja.
No, nakwambia 100% kwa sababu ukimwangalia Kajala, Harmonize hisia zake mpaka anaandika wimbo, ana kasura cha upole, azeeki, unanielewa? Kajala kusema ukweli ukimuona yani kama yani sitaki kuongea sana lakini ni mwanamke ambaye anavutia, ni mwanamke ambaye amekamilika. So ndio maana bosi wangu amefika pale, yeah.
Wanawake wafanani, naamini pia Kajala ana utofauti mkubwa sana na macelebrities wengine wote ambao pia wana majina katika tasnia yetu Tanzania. Kwa upande wako, labda tofauti gani kubwa ambayo imekufurahisha kutoka kwa Kajala tofauti na mastaa wengine wote wa kike?
Kajala she's humble. Kajala ni mstaarabu sana. Unajua watu wengine sikupata bahati kubwa sana kukaa nao, tunakutana tu juu kwa juu, lakini Kajala ni mtu ambaye ana heshima, anajitambua, umenielewa? Lakini pia ana roho nzuri. Nimepata kukaa naye kidogo, lakini unajua unapokaa na mtu au kukutana naye hata kwa siku moja, unajua ni huyu ni mtu wa aina gani. So yani sidhani kama bosi wangu amekosea njia, unanielewa? Kwa sababu kuna ile wanasema mwanamke ni tabia, umenielewa? Hayo mambo mengine tutaelekezana. So kwa tabia ambayo nimemwona nayo shemeji yangu ni tabia nzuri sana sana sana. Yeah.
Lakini pia
Kuna tetesi kwamba mwanamuziki Harmonize ambaye ni bosi wako anawekeza sana kwenye mahusiano tofauti kwenu nyinyi wasanii wake. Yaani Harmonize anawekeza sana kwenye mahusiano kuliko wasanii wake. Imekaaje?
Harmonize ukisema anawekeza, yani Harmonize ni mtu ambaye anajaribu unajua Harmonize ni msanii, lakini pia Harmonize anajaribu kufollow ndoto zake. Kwa upande mwingine ukiachilia sanaa, umenielewa? Haya ni mapenzi, umenielewa? Mapenzi always inakuwaga hivyo, awe tajiri awe maskini awe nani, umenielewa? Lakini kukaa hivi na kuwa ameinvest muda kwenye upande mzima wa mapenzi haimaanishi kwamba amesahau wasanii wake. Bado tuna stock kubwa ya kutosha, bado tuna vitu vingi, bado tuna mavideo, tuna kila kitu viko, umenielewa? Hivi vitu tunapeana time. Kwa mfano uliokuwa hai, kwa mfano tukio kama hili leo ukiweka nyimbo inaweza isifanye vizuri, umenielewa? Kwa sababu ni tukio kubwa, kwa sababu wale ni mahasimu wakubwa. Kajala ni mtu mkubwa, Harmonize ni mtu mkubwa, umenielewa? Kwa hiyo ukiweza kupisha vitu kama hivi, umenielewa, alafu ukaachia nyimbo itafanya vizuri zaidi kuliko ukashindanisha tukio kama hili na, umenielewa? Na yeye mwenyewe pia anatoa ushauri kwamba acha nifanye hiki alafu uta release, umenielewa? So mimi kiupande wangu Harmonize kwa kuweka muda kwenye mapenzi naweza kusema kwamba watu hawakuelewa. Hii iko kokote pale nyumbani, awe kaka awe baba awe nani, unanielewa? Mapenzi yana nguvu kubwa sana, lakini haimaanishi kwamba amesahau wasanii wake. Yeah.
okay, hivi Chidi, utofauti ambao upo wa Harmonize ambao unaonyeshwa na baadhi ya watu aidha mashabiki ama mastaa wenzake katika kupambania labda tasnia, tunajua ishawahi labda kuwa affect kwa namna moja ama nyingine, labda amesema hii mtu huyu ana beef na boss, labda ishawahi kuwa bana nyinyi mkiwa kama wasanii mmeshindwa kutimiza labda vitu vyenu fulani, aidha labda kwa ajili ya ugomvi ama chuki ambayo ipo.
Mimi ambacho nakiamini kwamba tatizo la Harmonize ni tatizo la Harmonize au tatizo langu ni tatizo langu, yeye halimuhusu. Umeelewa? Inategemea na tatizo gani, umeelewa? Kama yeye anakuwa na tofauti na mtu mwingine, mimi ile tofauti inakuwepo wala haini, umeelewa? Na hatuna ile misingi imewekewa bana, labda mimi siongee na mtu fulani na wewe usizungumze na mtu fulani. Hiyo kwa kusema kweli Konde Gang sijaiona. Yeah.
Tulimuona Ibra na Odemba yakapita, tulimuona Harmonize na Kajala pia ni moja story ya mahusiano ambayo imetrend sana, lakini Chidi, kwa upande wako ni ngumu sana tuje kusikia status yako ya mapenzi ipoje.
Kwanza kabisa mimi bana, kuhusiana na masuala ya mapenzi ni mtu ambaye sipendi kuonyesha vitu vyangu public, lakini ninaye mpenzi, umeelewa, pia nina mtoto.
Yeah, lakini hivyo yani kila mtu ni anavyo present. Yeah.
Unajisikiaje baada ya kusoma zile comment kwenye mitandao hasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize pamoja na Kajala? Wanasema bwana nani Kajala bwana age kidogo imeenda, Konde Boy bado kijana mdogo sana. Unazichukuliaje zile comment wanapokuwa wanamsema shemeji yako?
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Mimi Muslim, au sio? Mtume wetu Muhammad aliwahi kumuoa mwanamke mkubwa sana. Umeelewa? Mapenzi hayana umri. Mapenzi hayana umri kabisa kabisa. Umeelewa? Mimi sijaona age hiyo ambayo wanaizungumzia watu au age ambayo wanao Kajala na Harmonize basi ashindwe kumuoa. Hapana, hata kwenye mafundisho ya dini, hata kwenye Qur'ani ipo kwamba mtume wetu alimuoa mtu maza, mtu mzima. So sio, yani hiyo sio ni comment, inawezekana ikawa ni comment ya watu, unanielewa? Watu wengi sana wana ile jia, sio wana chuki na vitu kama hivyo, lakini sijaona kama kuna kitu chochote ambacho kinamshinda Harmonize, umenielewa, kwa Kajala, umenielewa, kwa sababu ya umri. Yeah.
Okay, Cheed, labda neno lako moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana sana sana, neno lako moja kwa mashabiki.
Mashabiki zangu wakae mkao wa kula, kwa sababu tulikuwa tunapisha hivi vitu vikubwa kama hivi vipite na vitu vikubwa pia vinakuja, kwa sababu nakuja na EP yangu ina ngoma kadhaa, lakini hizo ngoma ni vitu, yani ni ngoma ambazo watazipenda sana, kwa sababu always siwezi kuangusha yani. Yeah.
Kuhusiana kwenye issue ya kazi, lakini pia wanasema kwamba Cheed na Killy toka tuwaone uwepo wao haupo tena Kings, wamekuwa kama kimya zaidi tofauti na kipindi kile wapo Kings.
No, kila kitu mipango. Unajua, kwa mfano wakati tunaingia Konde Gang, unanielewa eh? Kuna baadhi ya ratiba tulizikuta. Kwa mfano unapoingia mwaka mpya kunakuwa kuna schedule ya kampuni, umenielewa, ya mwaka mzima yani, umenielewa. So kuna schedules ambazo tulizikuta, umenielewa. Hizi vitu ambazo zinatokea za Harmonize, hizi ngoma nyingi ni schedule ambayo ilikuwepo, umenielewa. Lakini mziki mzuri haufi. Mimi naweza nikatoa nyimbo ambayo nimerekodi miaka 4 nyuma, lakini nikatoa sasa hivi na unaweza ukasema nimeingia studio jana. Yeah.
Ubora bado uko pale pale.
Kubwa sana. Kama talent yako sio ya longolongo, ubora wako haufi. Yeah, kuna watu wakubwa, masimu wakubwa sana. Ukimwona leo hii ana perform kwenye jukwaa kubwa, unasema ana kitu kikubwa, sema time na vitu kama hivyo, mambo mengi, lakini ubora wa mtu huwa haufi.
Ni wasanii wachache sana ambao wanategemea kazi zao na ubora katika kazi, tofauti na kick ama kupush vitu ambavyo vya tofauti personal katika kupush kazi zao, na kuona una tofauti huo.
Na mara nyingi sana watu wenye talent za kweli kabisa huwaga waingizagi vitu vingine, kama ukichunguza hicho, yani aingizagi sijui uongo uongo mwingi ili, umeelewa? Yeye anajua kabisa hiki kitu mimi napeleka kwa mashabiki watakipokea na kukipenda, lakini wale ambao wanafanya uongo mwingi kuliko ile sanaa wanakuaga hata kufika ile mbali. Unajua tunadanganyana, umenielewa? Nilipata bahati ya kuzunguka zunguka nchi nyingi tofauti. Nimewahi kuona hivyo, unakuta mziki wa ukweli una run huko kuliko mziki wa uongo. Mziki wa uongo ni uko hapa hapa tu nyumbani.
Okay.
Yeah, so kuna baadhi ya watu hatuwezi kutegemea kiki ili tuweze kwenda, kwa sababu mimi naamini mimi nilichokuwa nacho mashabiki watakipokea tu.
Na wewe ili msanii kwako awe mkubwa na mzuri ambaye utamfuatilia, inabidi awe anafanya vitu gani ama kazi yake iweje?
Kazi iwe bora, kazi iwe bora kuanzia production mpaka uimbaji, umenielewa? Kazi iwe bora, itapokelewa tu. Yeye mwenyewe anavyo introduce ile kazi, umenielewa? Na ubora wake ile kazi itapokelewa tu lazima. Yeah.
Kuna maneno yanasemwa Cheed hivi kwamba kuna vitu watu wanavikosa, wanavimiss kutoka katika kazi za mziki kwenye lebo fulani tofauti na kwenye lebo fulani. Labda wewe kwa upande wako ukiziangalia hizi lebo tatu ambazo zinafanya vizuri, je, kweli kuna lebo ambayo inasimamia sana issues za personal katika kupush kazi zao tofauti na kazi?
No, nashindwa kuelezea record label zingine kwa sababu sipo kwenye record label zingine, niko kwenye record label ya Konde Gang. Umenielewa eh? Mimi naamini sana katika lebo yangu, naamini kila kitu ni wakati, naamini kila kitu kitakwenda vizuri tu kwa muda. Yeah.
Watu wanasema Konde Gang mnaimba sana kuliko lebo nyingine tofauti, unakubaliana nalo hili?
Hiyo iko wazi. Yaani hiyo iko wazi. Watu wanaweza wakaimba mpaka wakahisi malaika wamezunguka. Hiyo ipo wazi. Yaani ipo wazi kabisa.
Konde Gang hiyo.
Kuna watu yani pale Ibra, ukimzungumzia Ibra, ukizungumzia Kili, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja eh. Record label hizi ambazo zipo au record label yetu hatukusainiwa sisi labda, au mimi sikusainiwa eti kwa bahati mbaya. Umeelewa? Hakuna kitu kama hicho. Harmonize hawezi kuriski kutupa pesa zake na kusaini mtu ambaye labda, umeelewa, anaona kabisa huyu mtu ana kitu kikubwa sana. So record label yetu mimi nikizungumzia ni record label ambayo ina watu wanaimba sana sana. Yeah.
Kwa wengine wajipange.
Ndio hivyo, wajipange. Yeah.
Okay, Cheed, asante sana.
Thank you.
Thank you.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.